Tena na sasa tunakuja kumalizia dakika 90 na tunamalizia kwa kuiangazia ligi daraja la kwanza FDL, ligi ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania, na ni sehemu pekee ndani ya Azam TV ambayo unaweza kupata ligi daraja la kwanza kiundani na kwa urefu wa hali ya juu, tukiwa na wabobezi wa ligi hiyo Charles Abel pamoja na Pascal Kabombe, ukipenda unaweza kumwita Dr. FDL ama mwenyekiti wa hiari wa FDL. Na baadaye mwishoni atatuongozea dua fupi tu hapa, maana ni mtumishi pia wa Mungu kwa ajili ya kutuombea dhidi ya virusi vya korona. Mzee, mambo vipi bwana?
Mambo salama kabisa, nashukuru Mungu pamoja na alotokea leo na taarifa tulioipata.
Kwema? Ndio.
Lakini bado Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu.
Amin.
Kwa sababu hata ambaye amekutwa na hayo matatizo tunashukuru Mungu kwamba yeye mwenyewe alijitambua mapema, akaona kidogo awaepushe Watanzania wenzake na zahama.
Ni kweli.
Na
Haya bana, na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia FDL kwa maana ya ligi daraja la kwanza, tukianza kutazama mchezo kati ya Arusha FC dhidi ya Rhino Rangers, AFC ikishinda goli 1-0. Sasa tukaungane na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha, yeye ana taarifa kuhusiana na mechi hii, lakini pia tutakuja kuangalia kiundani kabisa kile ambacho kinaendelea ndani ya AFC.
Kocha wa AFC Ulimboka Mwakingwe ameeleza bayana kuikatia tamaa timu yake, hasa kwa kile anachodai ni kama viongozi wamemsusia timu na hafahamu hatima yake, lakini pia wachezaji wamekuwa wakiingia uwanjani pasipo kupata walau chakula.
Mimi pati yangu kufundisha, lakini viongozi ndio wanatakiwa wahudumie wachezaji, waangalie kila kitu. Lakini nafika sehemu mazingira unaona kabisa ni kama vile mzigo nimetupiwa mimi. Sasa mimi napita tu hapa, lakini watu wapo ambao wana timu yao, kwa hiyo waje support timu yao, sio waniachie mimi. Mimi nitafanya vitu vingapi? Nimnunulie mchezaji dawa, nimnyeshe mchezaji dawa, nimtafutie mchezaji chakula. Kwa hiyo waangalie timu ilipofikia ni sehemu nzuri, lakini wenyewe wanajichanganya, mambo yamekuwa ni mengi, ujanja ujanja, ujinga ujinga, upuzi. Sasa mpira unahitaji upuzi na ujanja ujanja. Ina maana mazingira yalivyokuwa muda wote unaweza kukuta wachezaji wameondoka. Yaani muda wote unaweza kukuta wachezaji wameondoka kutokana na mazingira yalivyo. Ndio maana unaona mechi imekwisha, wachezaji wanalia, wanafanyaje? Yaani wanaumia kutokana na mazingira jinsi wanaoishi. Kwa hiyo ukiangalia ni mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo sasa wao wenyewe viongozi waangalie wanataka kufanya nini. Kama wanashindwa basi wakae pembeni, waiache timu.
Katibu wa Arusha Football Club Freddy Klimo anakiri kuwepo kwa ukata wa fedha kwa ajili ya kuendesha timu, lakini amebainisha kuwa viongozi wanaendelea kupambana na kuwapatia wachezaji kile wanachojaliwa kupata.
Unapozungumza mahitaji ya timu, timu ni gharama kubwa. Angalia investment tu labda ya Azam. Kwa hiyo hakuna viongozi hao unaowaona wa FC ambao wazidi 10 au 8 hawawezi kulipa mishahara ya wachezaji kwa vipato vipi? Hawawezi kulipa kila kitu ambacho wachezaji wanakihitaji kwa muda kama hawatapata support ya watu wa Arusha, wanachama wa FC na wadau wa michezo wa Arusha, makampuni, viwanda. Inatuuma sana tunapoona timu za mikoa mingine zinavaa jezi au zina udhamini wa viwanda na makampuni ya Arusha, wakati timu yao ya mkoa haina udhamini. Wachezaji wanakuja kutoka Njiro labda kambini, wanakuja kwa daladala ambayo imelipiwa na viongozi kutokana na uwezo wa viongozi. Wachezaji wa FC ni wavumilivu sana, wanakula kile chakula ambacho uwezo wa viongozi wao, maana hakuna mchango wowote unaotolewa na mtu mwingine, uwezo wa viongozi wao wanao. Ukiangalia gharama kwa timu kwa siku sio chini ya, imeenda chini sana, sio chini ya 100,000. Huu ni mwezi wa karibia wa 6, timu iko kambini. Hawa ni viongozi ambao wanatoa hiyo fedha ya chakula. Hiyo nimekuelezea kwenye upande mmoja tu wa chakula, sijakwambia vifaa. Nje ya vifaa, nje ya madawa, nje ya shughuli zote ambazo wachezaji wanazifanya. Usafiri, timu inaposafiri. Maana tunapozungumza sasa hivi tushacheza mechi zaidi ya 14. Kuna mechi 22, 11 nje, 11 ndani. Lakini hizi kusafirisha timu sio swala dogo. Tunaona timu ambazo za ligi kuu pamoja na kupewa labda milioni 100 au 200 za udhamini wa SportPesa au wadhamini wa ligi, lakini bado kuna timu ambayo imekwama katikati ya msimu. Sasa sisi hatuna udhamini, fedha zinatoka kwenye kwa viongozi hao, iwe ni chakula, Iwe ni vifaa, iwe ni madawa, iwe wachezaji wamepata matatizo, maana ni binadamu kama binadamu wengine. Hawana posho, hawana chochote wala mishahara. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa wa wale wote wenye mapenzi mema au watu wa Arusha kuamka.
Machi 14 katika mchezo wa raundi ya 14 uliopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, wenyeji AFC waliikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Rhino Rangers na kuwashusha wanaarusha hao kutoka nafasi ya tatu hadi ya 4, na mchezo huo ukiwa ni wa mwisho kwa AFC katika uwanja wake wa nyumbani umezidi kudidimiza matumaini ya timu hiyo.
Mpira ni mchezo ambao unaonekana na mpira ni mchezo ambao wa maandalizi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana ambavyo nimeshavizungumza sana na mara nyingi sana, na nadhani nyinyi ni washahidi ambao mnakuja hapa uwanjani. Kwa hiyo hili ni swala tu la viongozi kuangalia nini cha kufanya, kwa sababu inafika sehemu yani unaona kabisa ni watu wanakata tamaa kutokana na mazingira yalivyo.
Mchezo wa leo umetuumiza sana. Sidhani kama ndo tutalala tena, maana kila wakati tunatoka tunaumia hapa. Yaani wageni wanatoka nyumbani kwao huko wanakuja wanachukua pointi zao kiulaini hapa.
Inaniuma hii mechi ya tatu tunapoteza. Lakini sio mbaya, tukikaa tukijipanga tunaweza yani kikubwa sasa hivi tupate nguvu ya kwenda kucheza mechi za nje. Mechi za ndani naona za hapa nyumbani zimetushinda. Lakini kwa msisitizo, yani kufungwa na Rhino, roho imeniuma sana.
Katika ligi ya daraja la kwanza hadi sasa Arusha FC imecheza michezo 18, kushinda 7 sawa na michezo iliyopoteza, huku ikishuhudiwa kutoka suluhu michezo 4 na kuifanya kuwa na alama 25 katika msimamo. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na uongozi wa timu hiyo ni kwamba hadi sasa wachezaji watano wamekimbia kambi, huku waliosalia wakitoa siku 2 kwa uongozi kuweka mambo sawa, na la sivyo wataungana na wenzao waliokimbia. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Hayo ndiyo maisha yetu. Ligi daraja la kwanza ni ukata kuanzia siku ya kwanza ligi inaanza mpaka siku ya mwisho ligi inamalizika. Ulimboka, umemsikia vizuri hapo kocha huyo wa AFC, na ukimtazama AFC imeanza kumzeesha.
Kiukweli hakwenda vile. Anatoka Morogoro kwenda Arusha kwa vile, lakini atafanya nini? Anaupenda mpira.
Yep.
Yaani unajua unapopata kocha ambaye alicheza mpira na alistruggle na yeye katika maisha kama yale, ni dhahiri kabisa unajua anavumilia tu afanye nini, kwamba hawezi kuisusa timu kwa sababu ameona vijana wanavyojitolea, vijana wenyewe wamekubali kucheza hivyo hivyo.
Yeah.
Katika timu ambazo zinaongoza kwa kutolipa mishahara na usikii malalamiko eti FC hawajalipwa sijui miezi mitatu, minne, mitano. Timu haijalipwa ni FC. Yaani huwezi kusikia mchezaji anasema hajalipwa miezi 6, lakini kama wataamua kusema ni miezi mingapi wanadai mshahara, unaweza kusema kwamba ndo timu ambayo watu wanacheza hawana mkataba. Kwa sababu vipengele vya mkataba wa shirikisho viko wazi kwamba miezi mitatu mkataba umevunjika.
Ndio.
Yani umevunjika automatically, lakini wengine wanaweza kwa tatu wamepiga hata dabu hawajalipwa, lakini maisha yanaendelea. Ni vile wanavyoishi nao vizuri, lakini binadamu ana kikomo cha uvumilivu.
Yep.
Ndio maana mpaka sasa hivi unaambiwa kuna wachezaji kama watano wameamua kuondoka, wengine wamebaki, wanasema wenyewe wapo na watacheza, lakini ndio wamewapa hizo siku kadhaa viongozi wajitathmini, ukichukulia kwamba wana safari kubwa sana ya kutoka Arusha kwenda Kigoma. Yani katika michezo minne iliyobaki FC yote wanacheza away. Alafu sasa piga kutoka Arusha kwenda Kigoma ambapo wanaenda kucheza na Mashujaa. Ni mbali sana, panahitaji gharama kubwa, alafu hamrudi, mnatakiwa mcheze michezo mingine, jambo ambalo sasa hivi linawasumbua sana Gipco nani Sahare kwenye kundi hili kundi B.
Yep.
Tangu ametoka mzunguko wa 17, wa 16 kumradhi. 16 wamecheza away, 17 wamecheza away, 18 wamecheza away na bado wana mechi nyingine moja. Yani mechi nne wako kanda ya Ziwa, na kwa ratiba ya ligi daraja la kwanza tofauti na ligi kuu, ukicheza Jumamosi mpaka Jumamosi, Jumamosi mpaka, kwa hiyo wana mwezi mzima wako kanda ya Ziwa, timu ya daraja la kwanza kusiokuwa na udhamini wa aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani kwa kweli shughuli ni ngumu sana. Yani pengine kwenye mapendekezo, unajua wakati ligi inamalizika mwaka jana kama unakumbuka, nilitoa mapendekezo, tulikuwa na Charles. Nikasema ikiwezekana waongeze kanuni kwamba wale ambao wanaitwa kwenye ule mkutano mkuu kwamba ni vilabu, viongozi wa vilabu, kuwe na wadau, yani iwepo tu wadau
Wasijifungie.
ili tuitwe watu kama sisi tukaseme.
Kwa sababu ligi inaanza alafu vilabu ndo vinatuambia Kabombe, mbona hamuongei, hamuoni hali ilivyo ngumu, daraja la kwanza watu tunakaa zaidi ya mwezi mmoja nje. Sasa nyinyi wakati mnakutana mbona hamtuiti? Au kwa nini mlikubali? Au kwa nini msilalamike wakati ratiba inatoka?
Kwa nini msiseme?
Kwa sababu wakirudi nyumbani nadhani Sahare wana mechi mbili tu Mkwakwani ligi imeisha. Lakini wamecheza zaidi ya mechi 5 nje kwa kipindi chote, na ni Jumamosi hadi Jumamosi. Kwa hiyo ukicheza na Gwambina, alivyocheza na Gwambina akakaa wiki nzima ndo akacheza na Pamba. Amekaa wiki nzima ndo amecheza na Gipco.
Na Gipco.
Anakaa wiki nzima ndo atacheza tena na mwingine.
Na Geita.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni gharama kubwa. Kwa AFC kwa kweli hali ni ngumu. Unajua tena mimi pale AFC ndo nyumbani na nini
Nyumbani. Inaruhusiwa kuwa na conflict of interest.
kabisa, ni ndio maana nashindwa kuongea sana, lakini kiukweli hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Na hadi sasa hivi safari ya Kigoma ni tete.
Ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Ulimboka anasema viongozi wamekimbia timu. Katibu anasema viongozi bado wanatoa hela zao kwa ajili ya kuendesha timu. Kipi ni kipi? Ama ni kwamba na viongozi wamechoka kutoa hiyo hela?
A na B ni sawa. Viongozi hawajapeleka hela kwenye timu na viongozi na wenyewe wameishiwa hela. Yaani wote wameishiwa kwa sababu wamesurvive kwa muda wote tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa watu wanafanya nini? Na moja ya vitu ambavyo vinaangusha mkoa wa Arusha ni namna ambavyo watu wanaweza kujitolea kwenye michezo. Yaani huwezi amini kuna watu wako pale wanaweza wakajichanga wakaipeleka Simba au Yanga ikacheze tu mechi ya kirafiki. Hiyo hela wanayo, wataweka hoteli na nini na kila kitu. Hata kipindi ambacho African Lyon walienda wakacheza mechi za nyumbani kule, watu wa hizi vilabu vikubwa waliwaambia, yani nyinyi gharama zenu zitaishia Kia.
Msimu uliopita.
Yaani kutoka Kia mpaka mnarudi Kia ni gharama za sisi mashabiki wenu wa huku. Yaani hao watu wapo. Lakini kuwapandisha pale AFC ili zile timu ziende mara nyingi, hawataki.
Sasa Kabombe ndio anapokuja kwenye pointi ya Ulimboka kwamba unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wadau wapo na timu zikija za wageni wanazisaidia.
Yep.
Ndio.
Kuna kauli hapo nimemuona katibu amezungumza kwamba wanaumia sana wanapoona makampuni, yani kuna baadhi ya timu za nje ya Arusha zinapata udhamini wa makampuni ya ndani ya kutoka Arusha.
Ya Arusha
Yeah.
Nyinyi viongozi hamjajua tatizo liko wapi? Kwa sababu kwa maelezo ya katibu na kwa maelezo ambayo ameyatoa Kabombe, maana yake inatoa taswira ya wazi, yani vitu ambavyo viko wazi kwamba kampuni na wadau wakubwa wenye kipato Arusha hawaridhishwi na uendeshaji wa mambo ndani ya AFC. Kwa sababu kama wanaridhishwa na uendeshaji wa mambo ndani ya AFC, sitaki kuamini kwamba Arusha anaweza kukubali timu yao idhalilike, kwa sababu unajua inapoenda AFC inadhalilika.
Okay. Wangeweka hela.
Unajua timu ambayo ina muono wa kupanda, timu ambayo inashika nafasi ya 4. Yani unajua AFC mpaka mwenyewe nashangaa ghafla.
Yaani nafasi nne wenyewe wameshuka juzi
juzi
Yani wameshuka juzi tu baada ya kufunga.
baada ya kufungwa na Rhino.
Yani unajua AFC, yani timu ambayo hata wachezaji, ile ari ya wachezaji, unajua ligi daraja la kwanza kundi kubwa la wachezaji wanacheza kwa ajili ya hela tu. Sababu mtu anaamini nitacheza nitaondoka, lakini AFC wanajitolea, mtu anajitolea mechi 18 anacheza hajalipwa, yani lakini bado unaona watu bado hawataki, yani hawapati moyo wa kuisupport. Maana yake kuna shida tu mahali, yani wadau bado hawajashawishiwa. Unajua hela inaweza ikawepo, lakini unawashawishi vipi wale wadau waone kwamba kuna manufaa ya kuisupport?
Hao amwaminiani Wachaga.
Mimi sitaki kuamini hivyo kwa sababu zamani Arusha tuliona soka la Arusha lilikuwa linatikisa, ukija AFC, ukija Paulsons, yani ushindani wa hizo timu, yani kwamba watu, kuna mtu anasupport AFC
Oljoro.
Yeah.
kwa sababu tu kwamba anaona kwamba haiwezekani Paulson, sisi hii ndio timu yetu watu wa Arusha. Lakini jiulize kwa nini moyo umepotea ghafla. Tunaona matukio mengi sana ya michezo yanafanyika Arusha na hela nyingi inawekwa. Watu watashindwa kuweka hata milioni 100 kwa AFC, yani kwa ajili ya mechi zake.
Nilikuwa jana kwenye golf. Moja kati ya wadhamini wakubwa wawili wanatoka Arusha.
Okay.
Unaona sasa? Kwa hiyo kuna tatizo.
Kwa si kwamba wadhamini Arusha hamna. Namna wadhamini na uongozi hapa
Yani lazima uongozi wa AFC ujitathmini.
kuna sababu.
Yeah.
Sawa, lazima viongozi wa AFC wajitathmini. Hiyo ndio ambayo tunafunga nayo kuhusiana na sakata hili la AFC. Kuna sehemu not kuna sehemu kwenye kundi letu la FDL, Sylvester Butamanya
Habari wa Rhino.
alisema hawa wakati limetoka tamko kwamba AFC hawana nauli ya
Silva yeah.
Arusha kwenda Kigoma,
kutoka Arusha kwenda Kigoma kwenye mechi yao na Mashujaa. Butamanya akasema hao wametaka wenyewe, kwa sababu mimi niliwaambia niwabebe wachezaji 8 bure nikusogezee mpaka Tabora, alafu Utajua namna gani ya kufika Arusha.
Tabora. Kumalizia.
AFC wakakataa, sijajua ni kweli ama vipi, lakini kwa mtu ambaye ana shida anahitaji kusaidiwa anakataa.
Is right AFC kukataa.
Sawa. Sawa.
AFC hajaanza kulia leo kuhusu changamoto ambazo zinawakuta. Why today? Yani why leo Rhino wanasema wanawasaidia AFC?
Yani wema ghafla umetoka.
Yani uwema wa Rhino umetokea wapi? Tayari conflict of interest. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, ukiangalia wako kundi moja.
Mko ligi moja, kundi moja.
Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Rhino na Mashujaa wanatafutana sasa hivi. Umeona wanapigania ile nafasi ya kucheza playoff. Umeona? Kwa hiyo siku zote, na kwa nini wachezaji hawa? Yani kama una nia kweli ya kumsaidia, kwa nini na wachezaji nane?
Kwa nini 8?
Si ndo basi wana yani kwenye basi letu sisi Rhino kuna city free za watu 8. Nipeni niende nao nitangulie nao.
Sasa haya Tabora kwenda Kigoma wanafikaje?
Na hizo siti anatoaje afisa habari?
Na hizo sita anatoaje afisa habari?
Inawezekana akawa mkubwa zaidi kwenye timu.
Utaratibu unakuwaje? Hapana, unajua Ahmed, ndio maana hata FIFA waliweka kanuni kwamba mdhamini mmoja, yani mtu mmoja asimiliki timu mbili
Hamna ukubwa huo bwana. Timu mbili.
Yeah.
ndani ya ligi moja.
Walikuwa wanakwepa mambo kama haya.
Lakini huu ni msaada.
Msaada kama ni msaada, msaada basi uwe katika namna ambayo hadharani.
Hadharani.
Wanasema muhitaji khanithi lau kana rijali, umekwama AFC.
AFC walikuwa Matabora ambapo hao Rhino walikuwepo.
Hakuwasaidia.
Hawakuwasaidia. Tukachanga kwenye grupu la kitano. Kwenye grupu la FDL watu wote wakachanga hadharani. Tukawatumia, kapteni alikuwa polisi akatoka saa 8 saa 10 kacheza mechi. Rhino alikuwepo na alikuwa anacheza nao, kwa nini wasiwasaidie?
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi Rhino
Walikuwa wanatega nani mtama.
Yaani walichokifanya AFC japo na umaskini wao, yani ni kitu sahihi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuhame hapo kwa AFC, wakati huo tukiwasisitiza wadau wa mkoa wa Arusha kupambana na timu yao, bado ina nafasi ya
Na sio tu wadau wa Arusha, wapenda mpira wote.
Kwenda mpira wote.
Yaani sisi Watanzania wote, kwa sababu unajua hii ni ligi yetu.
kumpenda pia.
Kwa hiyo Mtanzania yoyote
Kuna kipindi Mo alikuwa ni mfadhili wa timu ya Singida, unakumbuka?
Okay.
yeah.
Si kwa sababu anatoka Singida.
Kuna watu wengi Dar es Salaam wanatoka Arusha.
Kwa hiyo waende.
Ndio. Ndio.
Sawa. AFC kimsingi inahitaji msaada, na bahati nzuri wana kocha mzuri Ulimboka ameifanya yes, na mvumilivu, amefanya timu kuwa timu tishio.
Sana. Mvumilivu pia.
Kwa hiyo inahitaji kitu kidogo tu ambacho ni rasilimali fedha ili timu iweze kuamka na imalize vizuri kundi B. Twende tukatazame ama tukamsikilize kocha Peter Mhina, kocha wa timu ya Maji Maji FC, naye anatuambia nini?
Kipindi cha kwanza tulicheza vibaya kwa sababu ya uchovu kwanza wa safari, tutoka safari ndefu na maandalizi yetu hayakuwa mazuri kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini baada ya kipindi cha kwanza kuwa katika hali ya kurudi katika hali yao ya kawaida, ndio tukaweza kuperform tukafanya vizuri. Ilikuwa ni game plan yetu kwamba kutokana na kwamba tulisafiri muda mrefu, kwa ili tuweze kumaintain ile hali kipindi cha pili, kwanza tulinde alafu baadaye tushambulie, na ndio tulivyofanya kipindi cha kwanza, tulilinda dakika 45 za mwanzo, kipindi cha pili tukapush mbele na tukapata matokeo. Maana mechi zote sisi tunazichukulia kama mechi nyingine zilizopita, hizi zinazokuja ni kama hizi ambazo zimepita. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na wapongeza sana wanangu wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ushirikiano wao wanaotupa sisi Wanaruvuma wote kwa ujumla. Tunawashukuru, mimi nawashukuru sana Wanaruvuma kwa sababu wametupa kampani, tumeweza kupata ushindi leo. Kipindi cha kwanza tulicheza vibaya kwa sababu ya uchovu kwanza wa safari, tutoka safari ndefu na
Ya Peter Mhina, yeye ni Majimaji halisi wa timu hiyo, mabonde na milima yote ya Majimaji yuko nayo Peter Mhina. Hebu tukamsikilize pia Rashid Mpenda, kocha wa Mlale FC, ambao Mlale na Majimaji walicheza mechi hii weekend hii.
Mawasiliano madogo, mawasiliano yalikuwa mazuri, na vile vile kuna mchezaji wangu mmoja ni mgonjwa, Captain Lichi, anacheza pale kwa kujiangalia sana. Vile vile na striker wangu mmoja huko nje ni mgonjwa, anaumwa nyonga. Hii game tulipanga, jamani, hii mechi yetu muhimu sana. Kana wachezaji nikaongea nao vizuri sana, umuhimu wa hii game, tuna pointi 11, tuna uwezo wa kutoka huku chini. Tukishinda hii mechi tunatoka huku chini kwa sababu wenzetu tayari wameshafunga ambao tuko nao chini. Kwa hiyo jinsi nilivyowapanga wachezaji wangu wacheze, wamecheza, lakini ni mistake ndogo sana imefanyika imepelekea tu tufunge hivi. Ni sehemu ya mchezo. Kufanya makosa wenzetu wameyatumia.
Na
Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hatukuwa serious tokea mwanzo. Tungekuwa serious tokea mwanzo, nadhani isingekuwa hivi.
Haya, Majimaji hao na Mlale, watu wa kusini huko.
Ilikuwa ni dabi ile unajua eh?
Ni dabi.
Ni wenyewe pale pale, sema japo wanatoka nje kidogo ya mji wa Ruvuma. Ni kitu ambacho sijakielewa ni kwa kocha Mhina. Anasema wametoka safari ndefu sana. Sasa sijajua safari ndefu ya wapi kwa sababu Mlale na Majimaji wote walikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Walivyocheza wote wakaondoka wakaenda Songea wote.
Kwa hiyo Songea kutoka Dar es Salaam sio mbali.
Wametoka wote.
Sasa haimnyimi yeye nafasi ya kulalamika.
Sasa haiwezekani ukachoka wewe kuliko Mlale. Yaani kama kuchoka mmechoka wote. Alafu mmetoka weekend, mmecheza weekend. Sasa umefika.
Lakini Kabombe unajua approach inatofautiana.
Au aina ya usafiri.
Inategemea kwanza means za usafiri, lakini pia inategemea hata wao wenyewe Majimaji kabla ya hizo mechi walikuwa katika hali gani. Umeona? Yeye anajizungumzia kwa upande wao wao sasa.
Walikuwa na safari ndefu sana.
Lakini kama sikosei Majimaji walichelewa sana kuondoka, nakumbuka walizuiliwa.
Wapinzani wako vizuri, hawako vizuri. Yes.
Ikafanyika mpango hapa, watu wakikana bondi ndio timu ikaruhusiwa kutoka hotelini. Kwa hiyo possibly inawezekana wamechelewa kutoka wao na Mlale.
Hata hivyo game hiyo walikuwa away, kwa hiyo ni sawa walivyochelewa. Game ni ya Mlale.
Okay. Haya, lakini yote kwa yote Maji Maji anapata ushindi huo na kumrejesha katika zile nafasi za matumaini.
Ni kwamba moja kati ya mechi nzuri ni kama Majimaji atashinda mechi ya weekend hii ambayo utaiona baadaye, alafu anakuja kukutana na Dodoma. Hiyo itakuwa tamu.
Majimaji anacheza na Njombe.
Anacheza na Njombe kwanza, alafu baada hapo atakutana na Dodoma ambao ndo wako juu yake.
Yeah. Haya, tutazame pia mechi nyingine ambayo ilipigwa pale Dodoma kati ya Dodoma FC dhidi ya Njombe Mji. Dodoma wakishinda goli 2-1. Dodoma wanazidi kuchanja mbuga, Charles.
Wanazidi kuchanja mbuga na nachowasifu kwanza ni kutumia mechi zao za uwanja wa nyumbani, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwagharimu mara kwa mara Dodoma FC ni kutoshindwa kucheza kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani, na msimu huu wamekuwa na rekodi nzuri. Nadhani ni mechi moja tu walitoka sare, lakini ilizobakia wameweza kupata matokeo mazuri. Changamoto kubwa ninayoiona kwa Dodoma ni mechi za ugenini, zimekuwa bado hawajapata mwarobaini wa kutibu mechi za ugenini. Sasa baada ya kupata ushindi wa Njombe Mji, sasa hivi tofauti wanaongoza kwa tofauti ya mabao kati yao na Ihefu. Sasa aina ya timu ambazo Dodoma anakwenda kucheza nazo sasa hivi ugenini na aina ya mkoa wenyewe, mazingira huo mkoa na timu ambazo Ihefu anakuja kucheza nayo, yani hali hapo ndio ambapo unaanza kuona kwamba ni kwa namna gani Dodoma anatakiwa aingie kwa hesabu kali zaidi katika michezo yake, kwa sababu Ihefu anakuja kucheza Dar es Salaam, sehemu ambako kwanza hata ile michezo yetu ya ligi daraja la kwanza uisikii. Yaani kwamba mpira unapigwa fair, timu yenye ubora inapata matokeo.
Yep.
Tofauti na Majimaji ambaye na Dodoma ambaye anakwenda ugenini akiwa hana rekodi nzuri ya ugenini, lakini pia anakwenda katika mkoa ambao unasifika kwamba ni mgumu kwa timu pinzani.
Mgumu.
Majimaji tunaona wako vizuri. Yaani ubora wa Majimaji sasa hivi uko vizuri, timu inaweza kupata matokeo nje na ndani, lakini pia Mlale anapigania kuondoka chini kusogea juu. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kama naamini kutokana na kwa mazingira yalivyo, kama Dodoma ataweza kupata pointi 6 Ruvuma, basi sioni ni kwa namna gani ambavyo anaweza Ihefu akamwangusha tena Dodoma. Lakini kama akishindwa hapo, nadhani mambo yanaweza akageuka.
Na
Lakini pia hata Majimaji tofauti ya pointi yake na Dodoma ni 5, bado naye ana nafasi. Yani naona changamoto ya hizi timu mbili Ihefu na Majimaji, Dodoma anatakiwa acheze na hesabu kali sana, otherwise unaweza ukaoga lakini
Mjini usiende.
Usiende mjini.
mjini usiende.
Haya bwana, na sasa hebu tukaangalie sasa msimamo wa kundi A baada ya mechi za raundi ya 18. Tujue nani yuko wapi. Dodoma akiwa na alama 39 sanjari kabisa na Ihefu alama 39. Tofauti yao ni magoli ya kufungwa na kufunga, ambapo tofauti ni magoli 4.
Magoli 4 tu ndio yanawatenganisha hapo. Tofauti na hapo waangalie sana Majimaji, hizo pointi 5 kwao kuzipata sio shida kama wao watatetereka. Lakini Mbeya Kwanza wamejikuta wamepoteza mfululizo, wamepoteza walivyoenda Ihefu, wamepoteza kwa Iringa, kwa hiyo wamepoteza alama 6 hivi hivi wanaziona ambazo zingewasaidia na wao angalau kuwa juu kwa alama 36, 37 kama wangeshinda.
Yeah.
Lakini ndio hivyo tena, African Lyon na wenyewe hali si nzuri kama ilivyo kwa Njombe Mji.
Kwa upande wa kundi hilo hilo, kundi A, yes, Friends Rangers 24, Boma FC 22, Cosmo, Iringa Pani na Mlale.
Kuanzia kwa Cosmo kama hesabu tulivyoelezwa na TFF kwamba nafasi ya 12, 11, 10 na 9, hao wanne wote Baba Jeni bye bye. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuhakikisha wanapambana, maana la sivyo shughuli inaweza kawa nzito.
Na kwa maana hiyo Boma akitoka sare mechi moja, Mlale anashuka rasmi sasa.
Anakushuka rasmi. Yeah.
Haya, huo ndo msimamo wa kundi A na tuangalie pia msimamo wa kundi B. Huko nako kuna vita yake. Gwambina bwana shughuli imeisha.
Akishinda mechi ijayo tayari Kwa sababu zinabaki mechi tatu afu ikampita mtu pointi 10. Ambazo hizo mechi tatu hata akifungwa zote, huyu akishinda zote ni 9 points.
Haziwezi kufika.
Kwa hiyo mechi ijayo lolote linaweza likatokea.
Na tutaenda kuangalia na anamalizia wapi ili tujiandae na hiyo shughuli. Kwa upande huku wa 7 mpaka 12 Rhino, Pamba, Mawenzi.
Samaria mwema Rhino. Samaria mwema Rhino.
Samaria mwema iko nafasi ya 7.
Stendi
Chama la wana huenda akazidi kuporomoka. Yaani kashuka, anaweza akajikuta kashuka tena. Yaani kama ilivyotokea kwa African Sports, sasa likamkuta.
Na mechi yake mwisho amecheza na Mashujaa weekend hii.
Akapigwa 2-1 pamoja na ndimu ndimu na nini?
Kuna ndimu nyingi zinaonekana uwanjani pale. Ndio ukasema huwezi kwenda kuloga Kigoma.
Hauna, haiwezekani.
Hebu tumalizie na ratiba ya weekend ijayo sasa. Tuanze na kundi A tujue nani anacheza na nani. Pan Africa na Ihefu. Ihefu anakuja mjini. Huu ndo muda wa kumwagiza mwaka Mariusi Mchele.
Ndio.
Mlale yuko na Dodoma, anatoka sasa Dodoma, anaenda kwenye hatima yake.
Mechi mbili kule.
Mechi mbili. Ana Mlale na Njombe na Majimaji. Haya, kuna Iringa. Iringa nadhani anamalizia malizia tu ligi akijiandaa kurejea SDL msimu unaofuata. African Lyon na Boma FC, alafu Majimaji dhidi ya Njombe Mji. Kundi B tuangalie pia mechi za huko. Rhino Stendi, Samaria Mwema dhidi ya Chama la Wana, Mashujaa dhidi ya AFC. Mtatuambia Mashujaa kama AFC wamefika huko. Transcape na Gwambina. Transcape, kwa hiyo Gwambina Anapandia daraja mjini hapa.
bado wako mjini, hawajaondoka. Na kwa ratiba mpya inaonyesha kiwanja ni Isamuyo. Sijui kama kutakuwa na mabadiliko, lakini kwa ratiba mpya ni Isamuyo imeandikwa.
Sio kukosa hiyo.
Sio kukosa mzee zangu.
Wakati Geita wenyewe watakuwa pale pale na Sahare. Sahare bado wako kanda ya Ziwa.
Sahare All Stars dhidi ya Geita Gold FC. Haya, na mechi za mwisho ni Gipco dhidi ya Mawenzi, nao ni vita hii.
Mawenzi wanapoteza tu mechi zote kwa.
Mawenzi nao yanawakuta ya AFC.
Yeah.
Haya. Green. Na timu nyingi za FDL wachezaji wake wengi baadhi wameondoka. Wavumilivu wale Wamebaki, ila wale wengine wameondoka.
bado wapo. Mechi nne tu, wacha wamalizie.
Bana, tumefikia tamati ya dua ipo au tufunge tuondoke?
Tutapiga dua baada ya kufunga kipindi.
Pembeni Watanzania wasisikie.
Watasikia tu.
Okay.
Yeah.
Kuna jambo ulikuwa unasema kwamba utasema kuhusiana na FDL.
Kuna kitu kipya kwa ajili ya ligi daraja la kwanza kitafanyika kwa mara ya kwanza, lakini mara baada ya hadi playoff kumalizika ndio kitafanyika. Kwa hiyo mambo yako kwenye utaratibu, yakishakaa sawa tutawatangazia.
Na nikuambie tu kwamba draw ya Azam Sports Federation Cup itafanyika rasmi Jumatano hii na itakuwa mbashara ndani ya Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ally, hii ni dakika 90, nilikuwa na Charles Abel na Pascal Kabombe. Pale awali tulikuwa na Rashid Saif pamoja na Jesse Mukami. Hadi Jumatatu nyingine,